KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ya kuishi kiuni yani au kisela, yenyewe tunajua hiyo. Kwa hiyo naye majibu yake ndio yale yale. Pap, imeisha. Ndio maana asilimia kubwa watu wameweka kisonono kwenye mioyo yao kwa sababu ya majibu yake, lakini sio kwamba ile kazi ambayo katumwa kule ndani kashindwa kuifanya kwa uweledi na sisi kutoka kutuambia bado anaifanyia kazi ile kazi, lakini shida kubwa majibu yake ndio mawafanya watu muda wote wako na yeye tu. Lakini kwa mimi binafsi najua kabisa Simba shida ni tajiri, kwa sababu kuna mapindi nilikuwa sipo Dar es Salaam, nipo nje ya Dar es Salaam, Mo kashasema kainunua Simba. Mimi kwa kweli ile siku sikupata hata usingizi. Asubuhi mtu anakuja kujibia eti msemaji ndio kapewa zamana ile akajibu. Hivi kwa nini umtese yule? Kaajiliwa Simba, yule akachaguliwa Simba. Maana yake atakuwa kujibu ni viongozi wa wanachama, atakuwa ajibu lile. Kaja kajibu Ahmed Ally. Oh, sio hivyo, haiko hivyo. Muda mfupi tunamsikia na mwenyewe katwiti tena kwa sababu alikuwa hayupo. Alikuwa yuko Dubai. Ah, sikuwa na maana hiyo. Sasa si umetwiti mwenyewe kwamba umenunua Simba. Kumbe alikuwa anatekenya waya aangalie shoti iko wapi, ili ajue kwamba tuko pamoja naye au tumelala. Kwa sababu anajua muda wote watu wa Simba wamelala kwenye kinywa chake Mo. Kwa hiyo chochote atakachokifanya sisi sawa. Kwa hiyo tumwambie bwana, kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Kwa hiyo maharage bwana yashawiva. Yaani wewe utake usitake maharage yashawiva. Wewe tu kaa kushoto, tupa taulo ili maisha mengine yaendelee. Naamini kabisa kwamba hakuna mwana Simba saizi ukimwambia swala la Mo atakuelewa. Lakini kwa wale ambao wenye uweledi na wanaofuatilia Simba yao toka yeye aingie Simba mpaka sasa, Simba kweli imepanda renki mpaka nafasi ya 5 barani Afrika kutoka nafasi ya 80 nao. No doubt ni ukweli ambao hujafichika. Hata ligi yetu imepanda kwa sababu yake. Kila mtu anajua hiyo. Lakini pia yeye Simba imempandisha chati kutoka alipokuwa mpaka sasa alipo. Kwa pia naye kafaidika na Simba na bado anafaidika na Simba, na kilichoniuma kaanzisha kuzalisha bidhaa kupitia logo yetu bila sisi wana Simba kujua. Hapo ndo pameniuma zaidi. Lakini mpaka leo wana Simba wengi hawataki kulijaji. Sisi tulilijaji, lakini bado tukaonekana kama maadui. Lakini kwenye ukweli sasa tulikofika tunasema tuna Simba sasa hizi, Simba ngano tunayo ambaye Jibika izungumzia. Hicho kiroba sisi tunacho nyumbani. Yaani mtu anaochake hicho kiroba sisi tunaweza tukamletea. Tunacho nyumbani kwa ushahidi, kiroba ambaye kishatumika ngano yake. Mimi mwenyewe nimeshangaa. Hicho kiwanda kiko wapi? Nyinyi mnakijua kiwanda kilipo wana Simba? Ambaye sasa hivi ndio mdhamini wa Simba Queens. Yupo pale. Simba ngano tunayo. Akati kampuni haijaanza, maana yeye anatakiwa azalishe bidhaa zake kupitia logo ya Simba wakati kampuni tayari. Si ndio maana hisa? Sasa hisa bado, mgawanyiko bado haupo na Simba wewe hujaingia kuwa kama kampuni. Leo unaanzaje kuzalisha bidhaa zako kupitia logo ya Simba? Mamlaka yako kakupa nani? Sio anatuibia mali yetu. Maana tayari Simba alichosema kainunua, inaonekana kwa ndani kweli Simba kashainunua. Lakini kwa huku nje sisi hatujui kama Simba kainunua. Sasa kabla sasa hakujafika huko kote, majibu yamepatikana hapa. Kuna waraka kashapeleka kwa CEO kwamba saini ili kile anachoendelea kukitoa kifanyeje kilipwe, na kile alichotangaza bilioni 87 akatumia, na ile bilioni 20 ikiwepo sehemu. Bilioni 20 hiyo umeweka akaunti gani? Hiyo bilioni 20 umeweka akaunti gani? Kwa sababu Simba wanatumia akaunti ya NMB, ndio akaunti yetu ambayo tunalipia sisi ada na kila kitu. Hiyo bilioni 20 kaweka akaunti gani? Kwa sababu aliitisha press na akasema akaunti na bilioni 20 naitoa na iweka akaunti binafsi. Mchakato ukikamilika naitoa pale na ingiza huku. Leo bilioni 20 inaonekana iko sehemu ya matumizi ya Simba. Simba Company Limited tayari. Kama sio wizi huo. Kwa hiyo mwana Simba yote ambaye atatuchukia sisi aendelee kutuchukia. Mimi binafsi sina kanuni ya kumuogopa mtu. Mimi nitakuheshimu pale unaponiheshimu. Usiponiheshimu mimi napita na wewe. Sababu wapo kwa walikuwa wananichukia, sasa hivi tunasalimiana na tunaongea vizuri. Kwa hiyo mshabiki wa Simba yoyote anasema kwamba mimi chawa, nishapewa hela sijui na Mangungu, nimepewa hela sijui labda na Try Again, au nimepewa hela na magoli, basi na wewe nitafute mtu wako ambaye kwenye Simba unaona na umatemate, na wewe uende akakupe hela. Sisi tuwe sawa, mimi nalipwa. Na wewe nitafute mtu unamuona wewe na umatemate naye akupe hela. Kwa sababu kuna mapindi tuliitisha press hapa hapa. Tulimtetea sana tajiri hapa. Ukumbi huu tulimtetea sana tajiri. Lakini tumemwambia angalia watu wako na waweka, piga chini. Kapiga chini. Karudisha watu wetu wale wale kule kawachukua kawaleta huku. Baada ya kuwapiga chini wale. Kwa hiyo maana yake bado anatuchanganya sisi, unatoa nguo kichwani unavaa mguu mmoja. Sasa umefanya nini? Ile nguo umeiondoa. Kama ile ina matatizo itoe. Wewe umeoga maji uko safi na sabuni, unaenda kuchukua guo lako ulilovaa ya kuuzia mkao unalivaa. Sasa unasema kwamba wewe msafi hapo, si umeendelea kujichafua? Si bora ungalala vile vile. Kwa hiyo Mo anatuchanganya sisi, kujifanya kwamba yeye ni mwema kwetu, lakini hapa palipofikia sio mwema. Haiwezekani wewe tajiri namba 1 Tanzania, namba 12 barani Afrika, ndani ya mechi 4 una alama 1. Singida ana mtu wa kubadilisha mboga tu, yule bosi wa kubadilisha mboga ana alama 4. Azam ana bosi ana alama 6. Watani zetu wana bosi wana alama 5. Sisi twenye tajiri namba 1 Tanzania.
Na namba 2 barani Afrika tuna alama moja. Na hiyo moja yenyewe chupu chupu ilikuwa taizi, hatuna alama hata moja. Hii si aibu hii?
Kubwa mno.
Tumetolewa na Jwaneng Galaxy, kaandika waraka. Watu waajibishwe hapo Simba. Mapema tena usiku ule ule. Kwa sababu anajua kule ndo kwenye maisha yake. Leo mechi 4, hakuna waraka wala hakuna kitu chochote. Lakini kesho watu wakimjaji atoi hela, utamsikia anaitisha press nyumbani kwake, anatangaza pesa aliyoitumia Simba. Sasa sisi tunapiga tena press hapa hapa tulikokuwa tunakutetea. Tunakubutua mwenyewe kwa sababu tumekwambia vunja bodi yako, weka watu wengine. Umeleta watu wale wale ndani ya Simba. Maana wewe hujavunja bodi. Wewe umevunja miti tu. Umeamua kujenga gorofa, sio kuvunja bodi. Kwa hiyo sasa hivi sasa tunapita na wewe mwenyewe, hatukuachi salama. Huu ni muda wa kupita na upande huu. Sio kupita na upande wa Simba Sports Club. Tunapinda na upande huu wa tajiri. Hatukuachi tena kamwe, sisi tunapita na wewe mwanzo mwisho. Sasa hivi ulikofikia pesa zako, ikiwezekana kuna watoto huko yatima wanataka kusaidiwa huko. Sawa? Wapo kibao watoto yatima, na huko ndo kusema wabaya kupata thawabu zaidi pengine kuliko huko kwenye mpira. Sisi tushatusaidia kama thawabu Mwenyezi Mungu atakulipa kwa hapo ulipotusaidia kwa muda huu panatosha. Sasa hizi peleka kwa watoto yatima huko. Kuna mashule atakuwa kujenga kwenye taifa hili. Watu wanataka misaada huko. Peleka pesa zako huko zikawahudumia hao, utapata thawabu zaidi palipofikia hapo. Kwa sababu kama jina ushapata. Mohamed Dewji tajiri namba ngapi? Namba 1 Tanzania, ulikuwa namba 1. Mohamed Dewji tajiri namba 12 barani Afrika. Lakini mpaka Motsepe anakujua vizuri. Gianni Infantino kakupigia saluti kakukupatia Benjamin Mkapa kwenye African Football League. Maana anakutambua. Anakutambua kazi yako. Sasa kama umepata heshima hiyo na utaizi unataka kutuorozeshea madeni tukulipe, basi sio Simba Sports, kwa sababu mpaka sasa wewe ni mfadhili Simba. Wewe sio mwekezaji wa Simba. Uwekezaji Simba bado. Simba bado tunaendesha mfumo wetu kizamani. Hiyo bodi ya wakurugenzi ni bodi hewa, bodi kimvuli ambayo ina watu karibia 200. Hiyo yote maana wewe unawalipa. Kwa hizo pesa unazodai Simba si bilioni ngapi? Hizo ni pesa ambayo unawalipa wafanyakazi wako ambao wanasimamia pesa zako. Sio Simba Sports. Na kama kuna kiongozi kasaini ambaye katoka upande wa wanachama kasaini pesa hizo, huyo sasa tutadili nazo na pesa atalipa yeye na familia yake. Sio Simba Sports. Mimi nipo hapo. Mimi ni mwanachama hai wa Simba. Kama hizo pesa umesaini unazodai, ambaye wapo ambao wamesaini, basi hizo pesa kama kasaini mtu ambaye kachaguliwa na wanachama, pesa hizo basi ajiandae yeye na familia yake kwenda kulipa. Ila Simba Sports Club hailipi hata senti 5 kwenye pesa hizo ambazo unazodai. Simba itabaki kuwa salama na wewe binafsi utabaki kuenjoy na Simba na pesa ambayo umezipata Simba na faida ambayo umeipata Simba. Lakini swala la madeni Simba sahau. Mwenzako Manji alidai bilioni 11. Watu wakamwambia lete nyaraka hiyo ambayo tumesainiana na wewe kudai bilioni 11 tukulipe. Manji mpaka anaondoka duniani tunavyosema saizi hayupo. Tunamtakia kila laheri huko alipo. Hiyo nyaraka hajawasilisha klabuni. Watu kule wamwambia alete tu tuoneshe tulikosainiana tukulipe. Hakupeleka. Sasa na wewe kama hizo nyaraka zipo, umesainiana na viongozi hao upande wa wanachama, awe Murtaza Mangungu, awe mjumbe wa bodi ya Shabalaka, awe Isa Masudi, awe Selemani Arubu, au kama wapo hapo umesainiana nao, basi wao wajiandae hizo pesa watalipa na familia yao, sio Simba. Kwa sababu sisi hatujawapa zamana wakauze Simba. Zamana tukawekeze, lakini kuwekeza kwenyewe inaonekana katiba ilivyopindishwa pindishwa kwamba inamfavor yeye, na sisi ndio maana tumemwambia Mangungu nenda hakikisha katiba hii inarudi upande wetu. Sasa inaonekana Mo kashashindwa katiba irudi upande wetu, anaanza kuzira sasa, kususa na kutengeneza mabomu na kuweka machawa nje ili kutupigisha shoti tuwe tuendelea kufungwa, afu katulia kimya. Wewe Simba inacheza finali haupo. Simba inacheza imecheza Morocco ulikuwepo. Lakini timu inaenda Zanzibar, unasema mimi matukio yaliyotokea Morocco sijayapenda, Zanzibar siendi. Unamsusia nani? Mtoto wa kwako kashakuwa chizi, unamsusia nani? Unamsusia jirani wa kwako. Jirani sasa anaendelea kumpa matakataka yale, kwani wake yule. Kwa hiyo kama mtoto ni chizi ni wa kwako, nenda kamshuhudie. Haupo kabisa. Alafu unasema kwamba wewe unaitakia mema Simba. Kwa hiyo baada ya press ile ya kukua wewe hapa inakupamba vunja bodi, ukatuona sisi kama namna gani, ukatuelewa, ukavunja bodi, ukaweka tena watu wa Simba. Sasa hivi sasa tunakukanyaga, sio kuvunja bodi. Sasa hizi beba vilago vako, nenda kaishi Dubai, pesa zako, kajenge mashule, kahudumie watoto yatima. Mimi nimemaliza.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.